Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa channel pendwa kabisa ya Mkange TV na channel yetu pendwa kabisa ya Chadai TV. Leo Chadai TV imeamua kutembelea nyumbani kwa Sheikh Said Shaaban Ramadhan. Ni baada tu ya uvumi mbalimbali uliosikikana kutokana na eneo husika kupata mwangaza, kupata nuru, vijana kuelimika. Tunaona hivi sasa katika misikiti mingi anatoa mtu khutba, ukiuliza nani darsa yake au mawaidha yake yanakuwa yametoka Dunda. Ina maana Dunda kuna darsa kubwa kabisa. Hivyo nawe unaweza kutembelea katika darsa ambayo inafundishwa na Sheikh Saidi Shaaban Ramadhan. Imekuwa ni nuru, imekuwa ni mwangaza kwa watu wa Dunda. Kikubwa kazi kwao ni wao kumuenzi na kumtunza na kumlinda Sheikh wao huyu ili aendelee kuwepo katika eneo husika. Hata hivyo, tukaona nuru hii isiishie Dunda pekee. Kuna wengine wako mbali hawawezi kufika Dunda ni wapi? Tukaona nasi tutembee ili faida hii kwa kutumia vyombo. Allah ametujalia akili. Kuna vyombo mbalimbali unaweza ukawa katika nyumba yako ukapata darasa za shekhe bila wasiwasi wa aina yoyote. Huu ndio ubora wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo nasi katika kufanya ijtihadi mbalimbali, nami nikaona nifike moja kwa moja nyumbani kwa Sheikh Saidi Shaaban Ramadhan ili tuweze kumhoji maswali mawili matatu ambayo nimekumbana nayo katika maeneo tofauti tofauti, katika mitaa tofauti tofauti, na maswali mengi ambayo nimeulizwa na watu na nimeyahifadhi katika simu hii. Nikaona itakuwa vizuri katika ziara ya kumshtukiza shekhe, basi iwe ni sababu ya sisi kupata faida. Sheikh Said Shaaban Ramadhan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji wa Chadai TV angependa naye kukufahamu. Mimi nimekusemea, labda na wewe useme, anapenda kufahamu unaitwa nani Sheikh langu?
Mimi kama ulivyosema naitwa Said Shaaban. Hiyo shekhe watu wanasema tu, sijafikia daraja ya ushekhe. Ni katika watu ambao tunajaribu kwa kile ambacho tumekisoma kwa mashekhe zetu, tukaona si vizuri kukaa nacho tukaenda tukaadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hichi kidogo nilichokuwa nacho mimi kuna wengi hawana hichi. Kwa nikaona nifungue darsa na alhamdulillah tunaendelea vizuri, wanaosoma wanasoma live, lakini vile vile wanaotazama katika hiyo chaneli yangu ya Mkange TV au kupitia hiyo chaneli ya Chadai TV wananiona, na alhamdulillah nafurahi kwamba wananipigia simu na nawajibu katika yale ambayo wananiuliza.
Sadaqta. Alhamdulillah. Hapo hapo nimepata kijiswali kidogo. Hivi ni kwa nini mashekhe mnapoitwa mashekhe mnakataa kuitwa mashekhe?
Tunakataa kwa sababu ya ilmu hii ni pana. Ilmu hii ni kubwa. Watu wamepoteza muda mrefu katika kusoma. Mtu kasoma miaka 30 anasoma, lakini bado ukimuita shekhe anakataa. Sasa sisi wadogo wadogo itakuwaje? Sisi wadogo hatuwezi kujiita mashekhe, isipokuwa tunaitwa na watu kama mashekhe kwa yale ambayo tunayazungumza, lakini binafsi unajiona kabisa mimi sina kitu kabisa katika watu wenye ilmu. Wakiitwa basi mimi kama mimi siwezi kutoka. Na hata shekhe mkubwa vipi naye katika watu wenye ilmu wakiitwa, pamoja na ilmu kubwa aliyokuwa nayo, lakini naye atakuwa si mwenye kutoka, kwa sababu ilmu hii ni bahari.
Shekhe, mimi naomba univumilie na maswali mengi sana. Kwa hivyo Allah atakavyotuafikisha nitakuuliza baadhi ya maswali, kwa sababu nimekutana na maswali mengi sana katika jamii, na hii inaonyesha wazi uchache wa ilmu kadiri siku zinavyoendelea, kwa sababu maswali haya yanakuwa ni magumu kujibika, au wajibuji wa maswali hayo ni wachache, au yanajibiwa si kwa kiwango cha ilmu ambacho watu wanakihitajia. Ndio maana leo nilivyopata fursa ya kutembelea nikaona nikuhoji masala hayo. Kwa hiyo naomba kwanza univumilie shekhe wangu. Ni changamoto gani mnazipitia katika darsa wakati wa ufundishaji au kabla ya ufundishaji?
Changamoto zilokuwa nyingi ni haswa pale ambapo kwamba unaenda katika darsa ikawa hujajiandaa. Darsa kama darsa, unapokwenda kusomesha unatakiwa ujiandae na darsa ile ya siku ile, uipitie mara mbili tatu, ili mradi ukifika pale katika usomeshaji wako usipatikane ubabaikaji. Lakini wengi katika mashehe unakuta kwamba anaweza akaondoka kuelekea katika darsa yake kwa kujiamini, lakini akifika kule anaweza akaulizwa masala ndogo akashindwa kuijibu masala hiyo kwa sababu tu hakufanya maandalizi.
Maandalizi, subhanallah.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatakiwa kwa shekhe, kwa msomeshaji, kwanza afanye maandalizi ya darasa ile, kwamba kesho labda anasomesha mlango fulani katika fiqhi unaoelezea habari ya udhu, au mlango fulani katika mlango wa hija, au katika hiyo zaka, unaopitia vizuri. Lakini changamoto kubwa inakuja ni kwa wale ambao kwamba tunakwenda bila kufanya maandalizi. Unajikuta unaulizwa masala mepesi unashindwa kuyajibu. Basi ikifikia hali kama hiyo, na kama darsa ndio inachukuliwa, unaondoka katika darsa hali ya kuwa ni mnyonge, kwamba pale umezungumza akiwa na uhakika majibu niliyotoa pale na ulimwengu mzima utashuhudia.
Allahu akbar.
Maanake hii mitandao ni ulimwengu mzima, watu wataona, wenye ilmu na wasiokuwa na ilmu.
Naam. Kuwa na ilmu sahihi.
Wenye ilmu watajua kwamba pale shekhe ameteleza, pale sivyo. Lakini asiyekuwa na ilmu ataona kwamba yule kajibu sawa. Ndio maana kuna msemo unasema kwamba huwezi kumjua mtu mwenye ilmu, lazima na wewe mwenyewe uwe na ilmu.
Na ilmu.
Ndio unaona leo kuna mashekhe wengi, wakina sisi tunaitwa mashekhe nini nini. Watu wasiokuwa na ilmu wananiona mimi shekhe, kama sivyo.
Allah.
Lakini wenye ilmu zao wakinisikiliza watasema bwana anasomesha somesha, lakini ilmu yake ni ndogo. Tumefahamiana shekhe?
Subhanallah. Na pia kabla ya kuingia katika lengo husika la mimi ujio wangu hapa, kwa sababu huu ni wakati sahihi, tumepita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivyo maswali mengi ambayo nimekumbana nayo ni maswali ya Ramadhani Ramadhani sana. Hayo ndio nimekumbana nayo na ni mengi na ninayo, na ndio natamani leo tuyazungumzie hayo. Lakini hapo hapo katika darsa kwanza, darsa za zamani tukizitazama na za sasa zimekuwa na utofauti mkubwa. Zamani ulikuwa ukienda darsa unakuta nyomi la watu wamejaa wanasoma, lakini hivi sasa darsa inapungua kila siku. Sababu ni nini, Sheikh?
Mimi nitataja moja katika sababu ambazo zinafanya wanafunzi wapungue katika darsa. Jambo la kwanza ni utengenezwaji wa vitabu. Sasa hivi kuna vitabu vingi vimefasiriwa Kiswahili. Utakuta tafsiri ya Qur'ani imewekwa Kiarabu na Kiswahili. Utakuta hata Bulughul Marami imefasiriwa. Safina hizi vitabu vya fiqh vimefasiriwa. Kwa hiyo wengi wamekuwa ni wazito katika kusoma, kwa sababu anajua nitakwenda kuchukua Bulughul Marami bana ambaye ishafasiriwa. Basi anajisomea maandishi ya Kiarabu alafu anasoma Kiswahili. Na kama akikuta kitabu ambacho hakina i'rabu ndio ataharibu zaidi. Ikawa mtu huyu naye nahau hakusoma. Usiposoma nahau, vitabu vya aina hii vitakupoteza zile spelling zake, namna ya kuzisoma. Huku nyuma imetangulia fihi, inatamka vipi? Imetangulia inna, tamshi ya mbele unasomaje? Imetangulia kana, tamshi ya mbele unasoma. Kwa hiyo unamkuta mtu anajisomea shaghala baga. Wallahi utakwenda misikiti hasa ya vijijini, utamkuta mtu anatoa khutba, anachokisoma Kiarabu na tafsiri yake ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu amekrem kwamba maandishi ya Kiarabu na Kiswahili. Lakini sasa kwenye Kiarabu na Kiswahili, kama ukikuta mtu kafasiri kabisa, kuna maneno mengine huwa anayaruka, anafasiri, wanasema jumla jamala. Sasa utakuta kwamba vitabu vya Kiswahili vimewapunguza sana wasomaji katika madarisi hizi wanazosomesha mashehe. Jambo jingine, simu.
Simu, watu wanachukua fatwa kwenye simu, mtu ana Google kwenye Google, akisha Google anasikiza fatwa we mpaka inakaa kichwani. Akishatoka hapo kashakuwa shekhe, anakwenda kutoa fatwa.
Subhanallah.
Utamsikia amesema Abu Hanifa, amesema nini, amesema Ahmad bin Hanbali, lakini alikuwa amekrem haya maneno akayakrem katika Google au katika YouTube. Sasa hili linapunguza kwa kiasi kikubwa wanafunzi kuhudhuria katika darsa hizi ambazo mashekhe wanasomesha, na wallahi mashekhe wamekuwa wengi sasa hivi. Sawa, mashekhe wamekuwa wengi. Wasayati zamanun qalilu min alulamai wa kathiru min alkhutaba. Mtume anasema isafika zama utakuwa qalilu min alulama, wanawachuoni watakuwa wachache, wa kathiru min alkhutaba, lakini na wasemaji watakuwa wako wengi si kweli kuliko mashekhe. Na tunayaona hayo sehemu mbalimbali, na pia unashuhudia.
Ni kweli, ni kweli.
Nashuhudia, ukaenda katika mihadhara utakuta mtu anazungumza tofauti kabisa, tafsiri na anachokisoma katika Kiarabu ni tofauti, lakini ndio kashajiaminisha kwamba yeye ni shekhe, anavaa vilemba na hivi tashtiti na nini. Kwa hiyo hili nadhani limepunguza sana kwa mtazamo wangu mimi, vitabu vya Kiswahili pamoja na hii mitandao yetu imepunguza sana wanafunzi kuhudhuria katika darsa za mashekhe.
Da, alhamdulillah. Sasa shekhe, unawaambia nini watu kama hao ambao wanatumia mitandao, wanatumia vitabu vya Kiswahili, neno kwako ambalo pengine waondoke nalo waliingize katika matumizi na litaweza kuwasaidia?
Ninachowaambia wallahi, wafanye kama tulivyosoma sisi kwa mashekhe, kwa sababu katika usomaji huu kuna ala mbalimbali watu wanatakiwa wajue, watu wanatakiwa wajue kusoma sarfa, wasome sarfu, wasome kwa uchache nahau pia ipatikane, wasome mantiki, wasome balagha, vitu kama hivi kidogo vitakufanya hata kama hukusoma sana ukazama sana, lakini kidogo uondoe giza. Mtu akizungumzia balagha, kaifasiri aya kibalagha, anakusudia nini? Mtu akiingiza mantiki, kuna ifradi sijui na nini na nini zile, anakusudia nini? Kujua elimu ya nahau, na nahau ndio tuseme kama ndio mama. Leo kuna vitabu vingi wametoa mashekhe havina irabu, lakini kama umesoma nahau itakufahamisha kwamba hapa nimekuta inna, mbele kuna jina linasomwaje? Utamkuta mtu asema inna salatu. Inna salatu vipi? Kana salata tofauti. Ikitangulia inna, unajua neno la mbele lazima litakuwa na fataha mwisho wake, kama aliposema Mwenyezi Mungu inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Unaelewa hapa huyu ametaja swala akaitia fatha kwa sababu imetanguliwa na harfi taukidi wa nasb ambayo tansibu al-isma wa tarfa'u al-khabar. Au ikatangulia kana, kuitangulia swala, hutosema inna swalata, utasema, hutosema kana swalata, utasema kana swalatu nabii sallallahu alaihi wasallam hakadha, ilikuwa swala ya bwana mtume iko hivi. Utajua hapa kuna kana. Hii kana hii inahitajia kuwa na ismu yake mbele. Na ismu kana inakuwaje? Ismu kana lazima iwe na dhumma, ndio utakuta kana swalatu, kana rasulullah. Sasa mtu ambaye hakusoma hivi hawezi, utamsikia mtu asema kana rasulullah. Siku moja nimeswali nyuma ya imamu msikiti fulani, siutaji, kamsikia anasema stawu sufufukum,
Allah, subhanallah.
stawu sufufakum, kwamba ni mafuulun bihi, anasema stawu sufufukum.
Inna lillahi.
Sia sana bana.
Ndugu mtazamaji wa Chadai TV, Sheikh Saidi Shaabani Ramadhani amenitisha. Kwanza kuanzia leo msiniite Sheikh Chadai. Umeona vitu hivyo? Inabidi na mimi nirudi darasani kwa Sheikh Saidi, miongoni mwa wanafunzi wake, mimi mwenyewe nitakuwepo alhamdulillah. Tupate break fupi mtazamaji wa Chadai TV, kunywa maji kidogo and then sasa tunarudi moja kwa moja kwa Shekhe. Yajayo yanafurahisha. Tupate break fupi.